إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ثم أما بعد، فحيا الله هذه الوجوه الطيبة المشرقة وزكى الله هذه النفوس، ونسأل الله جل وعلا كما أجمعنا في هذا المكان المبارك أن يجمعنا في الآخرة مع سيد المرسلين وإمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni wasaa adhimu kabisa unakutana nami katika kipindi cha jinsi gani ya kuikabili, jinsi gani ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha Qur'an. Kwa kama ndiyo ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kuwa nami katika kipindi hichi, kipindi hewani kinazungumzia masuala muhimu ambayo yanakupasa wewe ndugu mtazamaji kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tega sikio, fuatilia kipindi hichi kwa ajili ya kujua masuala muhimu ambayo wewe yanakupasa uyajue kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na maulama wanasema al-ilmu dalatul mu'min, yani elimu ni kitu ambacho yani kimepotea kwa mu'min. Kwa hiyo popote ambapo utaipata ilmu basi usikubali kuipoteza. Yani ni kitu ambacho hukuwa nacho, maana yake popote pale ikatokezea umekipata, basi we usikubali kukipoteza. Kwa hiyo tenga muda wako sasa hivi, muda mfupi tu, tukumbushane katika mambo ambayo ni muhimu ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama tulivyoelezea hapo mwanzo kwamba mwezi huu ni mwezi mtukufu, na mwezi huu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameufanya kuwa ni mwezi wa kukusanya, wa kuongeza maradufu zile thawabu kuliko miezi mingine. Ni mwezi ambao tunajikaribisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala maghfira, kwa kumtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala thawabu. Na mwisho yote haya lengo lake ni kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tutakapopata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala tumepata kila kitu. Hiyo pepo ambayo tunaahidiwa haina thamani mbele ya radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa sisi ni kuomba tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na tupate mwisho mwema katika ulimwengu huu. Sasa kama ni hivyo, na kama tulivyoelezea awali katika siku zilizopita kwamba mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, na sisi tumeumbwa kwa ajili ya ibada, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hanufaiki chochote sisi na ibada zetu, bali sisi ndio wanufaika wa ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pale tutakapokengeuka tutafanya vinginevyo na lile ambalo lengo muhimu la kuletwa kwetu duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi hatotuacha. Ni kama mtu anasafiri, anatoka Afrika anakwenda China, akawa na transit katika jiji la Dubai, badala ya kufika safari yake ambayo ndio lengo la kwenda Uchina, akapotea akaingia mitaani Dubai, anakuwa lengo alilotumwa kwenda kule Uchina linakuwa halijatimia. Hali kadhalika mwanadamu unapokuja duniani ukajisahau kwamba hapa duniani tumekuja kwa ajili ya ibada, ukaghurika na maisha ya kidunia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hatokuacha hivi hivi. Maana yake ukifanya mazuri Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu zako, lakini ukafanya mabaya Allah Subhanahu wa Ta'ala hatokuacha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ni shadidul iqab. Kwa hiyo kama ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, Maadamu unakuja, tunapaswa sisi tuukaribishe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ukaribisho unategemeana na mgeni, kwa sababu Ramadhani ni mgeni kwetu sisi, anakuja. Na huyu mgeni si mgeni ambaye amekuja from nowhere, ni mgeni ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemleta. Kwa hiyo kila mgeni ambaye anakuja kwako ana maandalizi yake. Kama ni mtoto mdogo unaandaa tu maandalizi ya kawaida. Kama ni baba yako mzazi kuna maandalizi yake. Kama ni uongozi wa serikali kuna maandalizi yake. Ikiwa sasa ni mgeni, lakini pia yule mgeni aliyokuja ni mgeni wa mtu ambaye unamheshimu sana, basi katika majumba yetu sisi tuna maandalizi yake. Kwa Ramadhani ni mgeni kwetu, lakini pia ni mgeni ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemleta kwetu. Kwa hiyo sisi tunapaswa tumkarimu kwa kadiri ya vile ambavyo tunamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuukarimu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumkarimu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeuleta huo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo wakati tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mambo mengi sana ya kuyazingatia. Tutakuja mbele tutayazungumza. Kwanza tuangalie, kwa sababu kabla ya mwezi wa Ramadhani tuko katika mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban kitu gani, vitu gani ambavyo tunapaswa kuvifanya ndani ya mwezi wa Shaaban? Huu mwezi wa Shaabani ni kitu gani? Yeye mwezi wa Shaabani wenyewe ni nini? Mwezi wa Shaabani vitu gani muhimu ambavyo tunapaswa sisi kuvifanya ndani ya Shaabani? Vitu gani muhimu vya kuviepuka? Kwa sababu kabla ya Ramadhani tunaanza kukaribisha mwezi wa Ramadhani tukiwa katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo vitu vile muhimu vya kuvifanya huu mwezi mtukufu, huu mwezi wa Shaabani, kitu kilichofanya ukaitwa Shaabani, na mambo mengine na ahkamu nyingine, hatua za kuzifata wakati wa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kuna ada mbaya sana baadhi ya watu zimeenea wakati wa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mambo wanafanya kama vunja jungu, vijana wanafanya hivyo, na mara nyingine mpaka watu wazima wanafanya. Kuna adat, kuna ada ambazo si haramu kuzifanya, ni mubah na si bid'a kuzifanya. Kama watu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wakakusanyana familia nzima, wakaamua kula pamoja, wakakaribishana, watu wakaalikana kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wasiponasibisha kwamba lile jambo ni ibada, basi hawaingii makosani maadamu wana ukirimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni katika urfu ambazo hatuwezi kuzikataza, lakini na wala si kukataza, Uislamu haujazikataza, lakini zile urfu zikaenda zikapingana na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi urfu hizi hazitoachwa, zimekemewa na Uislamu, na wale watu ambao wameubeba Uislamu wameamua kufahamisha watu wengine kuhusu Uislamu, basi lazima watazikemea, na wasipozikemea wataingia katika kundi la watu ambao wanaficha ilmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wale ambao wanaficha maanzalna min albayinat, vitu ambavyo tumevishusha kwao katika ubainifu, ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalaani. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe katika hao. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi na jukumu lako ndugu mtazamaji kufungua bongo za watu wote ambao wana ada mbaya, ada potofu wanazifanya katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakidhani kwamba ni katika ada za kawaida, na wengine huweza kudhani pengine ni ibada. Kwa hiyo tukae nao, tuwaambie, tuwafahamishe kwamba hizi ada mnazozifanya ni ada mbovu na hazifai.
Tukienda kinyume, tusipowaambia kwamba hili jambo wanalolifanya ni jambo la makosa, sisi sote tutabeba makosa na tutakuwa wakosaji mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya mwezi wa Shaabani, ndugu mtazamaji, kuna mambo mengi sana, na kile ambacho utakisikia uwaelimishe wenzako, uwaambie wenzako kuanzia kipindi hichi na mpaka siku zijazo masuala yote. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, na kumbushaneni, hakika ukumbusho utawafaa waumini. Niwashukuru kwa kunisikiliza, niwatakie siku njema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.